Major breaking news. All Africans need to hear this. African Union, an organization in Africa, has gone ahead and congratulated the president of Tanzania, Samia Suluhu Hassan, for being declared the president of Tanzania. Remember, the Tanzanian citizens are at the street busy burning things and protesting against this woman. But the president of African Union, Mohammed Yusuf, has gone ahead and actually congratulated this woman. But he cannot stand as a man and denounce the genocide in Sudan. He cannot stand as a man and stop the genocide in Nigeria, the way people are being unalived there. He cannot stand and stop the genocide in the Sahel state, Burkina Faso, Mali, and Niger. He cannot stand and denounce what is happening in Congo, but he's there pushing the people who are being declared by oppressing citizens. Shame on you, AU. Shame on you, AU. You are actually elected to stand by the people, not for the people who are oppressing Africans. If you cannot stand and talk about these nations who are being unalived recklessly, then we don't have any organization in Africa that is thinking about their own citizens. You are all tools and puppets.
Now, the African Union has congratulated Samia Suluhu. Do you know that candidate who was contesting with Baba, ule Mohamed Yusuf, mwenye karibu kila mtu alikuwa anasema huyo ndo ashinde na Baba asishinde? Huyo amecongratulate Samia Suluhu. Now, nataka niwaambie hivi, Wakenya, wacha Watanzania maneno yao sasa sahihi, watajua vile watatengeneza, lakini sisi Wakenya mkae mkijua hakuna mtu mwenye ako na sisi. We only have ourselves. And things may get even messier in 2027. Kama haujui hiyo. Now, let me touch on this point. African Union, are you serious? AU, African Union, are you serious about congratulating Mama Samia Suluhu? Let's look at the permutations. 37 million to 38 million people are registered voters. Samia Suluhu garnered 31 million votes. How comes aje watu 31 million walitokea kuvote? Aje? Draw for me the physical inference. How? Magufuli alipata 8 million in the first term. In 2020, Magufuli got like 11 million. How comes somebody anakuja anagain 30 something million? Okay. We can see how the statistics are being done here. And it seems like in the electoral commissions, actually in East Africa, because East Africa is emerging as a dictatorial region, seems like the Electoral Commission is the real deal. Seems like kuna mtu mwenye anatamper na hizi electoral commissions zote. Kuna mtu. Let's see how it goes. Good night.
Breaking news. Mtu wa kwanza kucongratulate Samia Suluhu ni Mahmoud Ali Yusuf wa Djibouti. Eh? Yaani mkikumbuka huyu Ali Muhammad, Mahmoud Ali Yusuf, mnakumbuka nini? AU. Mnakumbuka AU? Na sana sana hii kuna watu wafurahii mahali. Kuna watu wafurahii. Hii Kenya kuna watu wafurahii kuona huyu Mahmoud Ali Yusuf. Hata hiyo congratulation yake wakiona wana scroll tu wakienda. So Mahmoud Ali Yusuf ndio chair wa AU. Yeye ndiye alishinda Raila. Huyu Ali ndiye alishinda Raila. Ile wakati Samia Suluhu venye alikuwa amedanganya Rao, yeye atampigia, atavotia Rao. Ati sisi ni East Africa, sasa majirani nitakuvotia. Samia kuenda akavotia huyu Ali. Ali amerudisha mkono sasa, ndio hii, asharudisha mkono. Pia yeye ameambia Samia Suluhu congratulations kwa kuwin election ya Tanzania. Ne?
Ni hivyo, amesharudisha mkono sasa. Sisi wa Kenya.
We, marais wa Afrika, Marais wa Afrika na wale marafiki wa Mama Samia Suluhu, kwani hamjaona kama ametangazwa kama rais ha? Kufikia saa hii kutoka asubuhi na saa hii tuko saa 12, saa 1 inaelekea saa 10, saa 1 imebaki dakika 20. Ha? Sijaona mtu anamwambia pongezi mama. Sijaona mtu yoyote amesema congrats, especially marais na wanasiasa. Naona kila watu anashughulika na shughuli zao. Kwani hamjui mama alishinda na 98%? Eh? Hai. We, kweli hii uchaguzi ilikuwa fake kabisa hii. Hata wenye inasemekana aliongea nao asubuhi, wale wauaji wenzake, Watekaji nyara wenzake, hakuna mtu amemwambia congrats. Eh? Ama ni mimi niko na haraka, ni mapema. Anyway, wacha tungoje, lakini hii yenu ya 98% hapana, hapana. Hata ile ya kuiba, ile mtu huiba kura haifikangi 98%. We, hapana, hii si uchaguzi.
Majamaa, mimi naambia ni Bulanda huko TZ bado nachacha, siko hivi. Opposition party hiyo area TZ inajulikana kama Chadema, wanasema Samia Suluhu ako illegitimate, afai kukuoreza wa hiyo ma area. Alafu wanasema huyo mama Jo alisanya kura kitu iko. Mimi naambia ni Bulanda, huko bado ni kuvurugana.
Aya, mnakumbuka Gen Z wakituma ma emails to the presidents of other countries just to vote for Djibouti candidate Mohamed Ali Yusuf, eh? Mnakumbuka? Mnakumbuka tukisema ati baba is not an option kwa EU chair, eh? Mnakumbuka wakisema ati tunaombea baba sana lose? Mnakumbuka sherehe ilipigwa some parts of Murima juu baba alilose AU? Sherehe ilipigwa sana sana Murimani pale Nyeri, niliona watu wamepiga sherehe mbaya sana, na watu walikuwa wamefurahia, Gen Z walikuwa wamefurahia vile baba alilose that AU seat. Sawa, alilose. Na sasa tuko na chairman mpya. Unajua chairman amefanya nini? Unajua chairman amefanya nini? Chairman amecongratulate Samia Suluhu. Chairman amecongratulate Samia Suluhu. Ile election mbaya vile imefanyika Tanzania, hiyo election vile imefanyika vibaya Tanzania, chairman amesema iko sawa na amesema the winner is Samia Suluhu, congratulations. Eh? Chairman alikuwa na congratulate Samia Suluhu, at the same time anaongelea ile mambo ya watu waliuliwa time ya protest, anaongelea vile vitu zimeenda vibaya. So sijui hiyo message yake ilikuwa inamaanisha nini? Juu wewe wenyewe unaona vitu zimefanyika vibaya during elections, badala ya kuaddress hizo issues kwanza, tusikize watu kwanza, wewe una congratulate president. Na Tanzania hawakuwa na baba wa kuwawekea new constitution ile mzuri yenye nasema in case of anything tunaweza enda petition. Tanzania kama kivuyutu wao, kivuyutu ama Chebukati wao washatangaza ni Samia Suluhu, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, wanangojea tu inauguration, ni hivyo tu, hivyo ndio Tanzania iko. Na huko tunaambiwa Samia Suluhu alishinda na 98%, 98% of the votes. Nyinyi huku tunatafutanga 50 plus 1 tunachoka. 98% of the vote. Alafu turnout ilikuwa 87%, 87%. 87% ina translate to 33 million votes. 33 million votes ilihesabiwa in 2 days huko Tanzania. Na hiyo 33 million votes, imagine wale wenye ulikuwa unaona kwa barabara wakifanya maandamano nini nini, zile ma polling stations zilikuwa empty nini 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 nini. 13% pekee ndio hawaku turn out. We imagine. Na chairman wenyu, ule chairman mwenye mlikuwa mna prefer, Ule mwenye mlikuwa mna prefer ndio huyo asha congratulate Samia Suluhu. Long live Baba Raila Amolo Odinga, long live your spirit and rest in peace. Sisi wacha chairman afanye kazi yake. Sisi wenye bado tumebaki, wacha tubaki na chairman. Si ndio hivyo hivyo Gen Z? Chairman si ako sawa? Chairman ako sawa, yuko sawa? Chairman ni fire si fire. Chairman ni fire si fire. Chairman ni noma si noma. Chairman ni noma si noma. Ndio hiyo.